Idadi ya waliofariki katika ajali ya barabarani huko Naivasha baada ya trela kugongana na gari la umma aina ya matatu imefikia watu 6. Hii ni baada ya watu wengine watatu kufariki walipokuwa wakipokea matibabu.
Baadhi ya wale walioaga ni mama na mwanaye mvulana wa miaka 8 jana jioni katika ajali hiyo iliyotukia katika barabara ya Nairobi Nakuru. Mama mwingine anaelezwa kupata majeraha ya kifua na kichwa na kufa. Ajali hiyo ilitukia baada ya trela iliyokuwa ikielekea Nairobi kutoka Nakuru ilipomgonga mpita njia na kupoteza mwelekeo na kugongana na gari ya matatu ambapo dereva wa matatu na mwanamke mmoja walikufa papo hapo. Kwa mujibu wa afisa wa Red Cross mjini Naivasha John Mwakibe, manusura 14 walikimbizwa hospitalini kwa matibabu zaidi huku wengi wao wakipata majeraha. Wenyeji walikuwa na haya ya kusema.
Nilikuwa natoka safari Nairobi, nikakuta jam, na katika kuondokea jam nikakuta kwamba kuna accident ambayo imefanyika mahali hapa Naivasha, na kutoka kuangalia nikagundua kwamba ni my brother, driver ni my brother ambaye alikuwa anaendesha hiyo gari, lakini nimekuta wameshaondolewa. Na kwa hivyo kwa sasa sina mambo mengi ya kusema, maana sijaelewa hasa ile accident ilitokea kwa njia gani, lakini nimeelezewa kwamba ni trailer ambayo ilikuwa tayari imegonga mtu. Sasa katika kuondoka kutoroka, akakutana na hiyo Nissan ikitoka upande wa Nairobi na akaweza kuigonga.
Ajali ikifanyika, kuna venye huyo jamaa alikuwa anatoka na hii side, amekuja hivi ndo akapatana na hiyo transit kumgonga ndo ika lose control, alafu ikapatana na hiyo Nissan. Hivyo ndo imehappen. Mimi nilikuwa tu hapo hivi.
Na katika ajali nyingine, dereva ameaga papo hapo baada ya trela kugongana na lori na kuanguka kwenye mtaro lililokuwa linasafirisha maua katika barabara ya Naivasha Mai Mahiu. Nikiripotia Jamvi la MBCI, mie ni Ruth Chege.